Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Guess what? Leo bwana nimepata nafasi ya kukaribishwa ama kualikwa na Tech 360, moja kati ya duka ambalo kwa Tanzania hapa naweza kusema kwa Tanzania nzima linafanya vizuri sana katika upande wa gadget, kwa sababu pale ambapo unahitaji vitu ambavyo ni genuine vinapatikana hapa. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuambia kuhusiana na simu mpya kutoka kwa Apple, kwa maana ya kwamba iPhone 14 ama iPhone 14. Kuna habari nyingi sana. Najua zile habari ambazo ni common zote uko nazo. Unatamani kujua kwamba ina kamera ngapi, sijui kamera yake ina uwezo gani, battery, sijui inakuja na storage ya ngapi, RAM ngapi. Hizo ni common sana. Najua hizo habari uko nazo. Sasa leo kuna kitu ambacho mimi na wewe nataka tuzungumze. Kwanza nataka nikupe story kidogo kuhusiana na Apple, alafu nikwambie kuhusiana na Tech 360, kwa nini uje kununua hapa. Lakini pia nataka nikuambie kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni challenge sana kwa watu wengi. Mtu anapochukua simu ya Apple ama anapochukua iPhone yake mpya, nyuma pale akikuta imeandikwa designed in California by Apple na ikaandikwa assembled in China. Mtu anasema hapana, hii fake. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hakuna iPhone fake, labda itokee kuwe na copy ya iPhone. Na ukichukua copy ya iPhone once unapoishika, kwa mfano hii hapa ni iPhone 14 Pro Max, unapoishika material tu, ukishika tu hujafanya chochote, hata kwenye package, kwenye box utaona kabisa ni tofauti. Hiyo sio kwamba ni iPhone fake, hiyo ni copy, yani watu wametengeneza wengine kabisa, lakini haiwezi ukatengenezewa iPhone ambayo ni fake. Hiko kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba hakipo hiko kitu. Sasa nataka nikwambie iko, lakini pia nataka nikwambie kuhusiana nini ambacho unatakiwa kuelewa, tofauti ile kuwepo katika iPhone 14, 14 Pro na 14 Pro Max. Tofauti iko wapi? Kwa nini uje kununua 14 Pro Max ama uchukue 14 Pro ama uchukue 14 tu ya kawaida? Tukiacha yale mapenzi ya kawaida, tukiacha na kutaka majigambo kuonekana na watu kwamba una iPhone 14 Pro Max, lakini tofauti iko wapi? Nini ambacho unatakiwa kuelewa? Karibu sana. Bana, nataka nikwambie kwanza kuhusiana na Tech 360 na Apple. Ukienda katika website ya Apple, ukiingia pale, in case kama unahitaji ku order ama ku purchase online, watakwambia uko wapi. Ukiandika kama uko Tanzania, Tanzania Dar es Salaam, utaona katika listi ya authorized seller ambao Apple wanawafahamu. Nikisema hivyo maana yake ni kwamba watu ambao Apple wanafahamu kabisa kwamba Tanzania huyu ni mtu ambaye anahusika kwa ajili ya kuuza simu zetu, anahusika kwa ajili ya kuuza iPhone. Tech 360 ni moja kati ya duka ambalo linafahamika kabisa na Apple. Kwa hiyo once unapokuja kununua kitu hapa, ukija kununua iPhone hapa, umekuja zako umechukua iPhone 14 Pro ama Pro Max ama 14 tu ya kawaida, pale ambapo unaichukua hapo, kwa sababu ni authorized seller, ina maana ya kwamba utapata na warranty ambayo inafahamika kabisa na Apple. Pale ambapo umechukua simu yako ikatokea bahati mbaya kabla ya miezi 6 ile ya mwanzo kupita, kioo kimepasuka ama imevunjika, ukirudisha kwa Tech 360 unaweza wakaliplace, lakini pia kama ikiwa imeingia maji, hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Kwa hiyo napokupa habari kuhusiana na Tech 360 unatakiwa kufahamu ya kwamba nadili na watu ambao wamenyooka sana, tena wamenyooka kwa kiwango kikubwa. Mimi hawa naita ni mabingwa wa misimu yote. Sasa karibu sana nikupe habari kuhusiana na hizi simu hapa. Cha kwanza kabisa nimekwambia kuna kitu ambacho Apple huwa wanakifanya pale ambapo wanatengeneza simu. Kwa nini wanakuandikia designed by Apple in California? Kwa sababu pale California wao wenyewe mabingwa wataalamu pale ndio ambao wanakaa na kusema kwamba tunahitaji hii simu yetu iPhone 14 iwe hivi na hivi na hivi, kwamba nyuma tuweke kamera mbili, alafu pembeni upande wa kulia tuweke power button, upande wa kushoto tuweke sehemu ya kuwekea line, tuweke volume up, volume down, alafu then tuweke shortcut ile ya audio kwamba unataka kusilence ama unataka kumute ama unmute. Chini tufanye hivi 1 2 3, na ndani pia tufanye 1 2 3. Ile ni design tu, hawajatengeneza mawazo. Yaani ni kesi, kwa mfano wewe unahitaji kutengeneza gari, unasema mimi gari yangu nataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Bado hujatengeneza, ni mawazo tu ambayo yapo kichwani and then unaweka labda katika mchoro, yanakuwepo pale. Hiko ni kitu ambacho wanakifanya pale California. Baada ya hapo sasa, ukiwa tayari sasa umeshakuwa na mawazo ambayo yamenyooka, kuna watu ambao wanawapa tenda. Unaposhika simu moja ya iPhone, kwa mfano kama hii hapa nimeshika iPhone 14 Pro Max. Hii simu inawezekana imekaa imetengenezwa kwenye nchi zaidi ya 5. Kwa maana gani? Apple tayari wamesha design hiki kioo hiki, kuna tenda ambao watu wanawapa kwamba wewe tutengenezee kioo, unakuja katika cover nzima, wewe tutengenezee hiyo, I mean body nzima, tutengenezee hiyo body. Mwingine anambia kamera, wewe na kamera tu nchi nyingine. Kuna mwingine anambia wewe tutengenezee motherboard ndani.
Sasa ni nchi tofauti tofauti. Baada ya pale vikishatengenezwa vinakuja vinakuwa ni vitu ambavyo viko tofauti tofauti, bado sio iPhone ambayo imekamilika. Sasa kuna kitu kinaitwa assemble. Assemble maana yake ni kwamba inachukuliwa kile kioo, inachukuliwa ile body, inachukuliwa ile motherboard, inachukuliwa kamera, vinaunganishwa kwa pamoja ipatikane iPhone moja ambayo imesimama kama hivi. Sasa inategemea. California pale hawaassemble simu zote za Apple kwa sababu hizi ni simu ambazo zinaenda katika soko la dunia nzima. Hawawezi Apple pale California, ni jengo ndio ni kubwa, sehemu kubwa, lakini hawawezi wakaassemble simu ambazo zinahitajika kuhudumia taifa ama kuhudumia mini dunia nzima. Hiko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kuna kampuni inaitwa Foxconn, moja kati ya kampuni ambao wanaitumia sana kwa ajili ya kufanya assemble. Hii kampuni bwana ina sehemu mbalimbali ofisi zake, na moja kati ya sehemu ambayo ipo ni China pale. Kwa hiyo vinachukuliwa zile parts zinapelekwa China. China pale na wao pia wana assemble. Ndio maana ukikuta simu yako ya iPhone imeandikwa labda assembled in India, maana yake ni kwamba hizo parts zilienda zikaungiwa India. Kwa hiyo umebahatika kuwa nayo wewe katika mkono wako. Kwa hiyo ukija Tech 360 utakuta pale umenunua simu yako ya iPhone vizuri kabisa. Kwenye box nyuma utaona imeandikwa pale designed in California by Apple, designed by Apple in California, assembled in China. Sasa maana yake ndio hiyo kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Haimaanishi kwamba eti ni fake. Hapana, hakuna iPhone fake. Sasa najua habari nyingine mnazo kwamba ni Pro display, sio kamera yake kali sana, kuna vitu gani, vitu gani, vitu vingi sana najua hizo habari mnazo kuhusiana na hizi simu hapa. Ila sasa tofauti iko wapi? Kwa sababu pale ambapo unapoishika iPhone 14 na 14 Pro ukiangalia katika size ziko sawa sawa, ila tofauti ya kwanza, 14 haina kamera tatu, ina kamera mbili tu ambayo ni wide na ultra wide. Ukiangalia 14 Pro ina wide, ultra wide na telephoto. Sasa je, wewe nakuuliza, ni mtu ambaye unahitaji kamera ambayo ni telephoto? Unatakiwa kufahamu telephoto ni kamera design gani. Telephoto ni ile kamera ambayo inahusika kwa ajili ya kuzoom mbali sana, in case kama unataka kupiga picha ya mbali bado upate quality nzuri, ndio telephoto. Sasa kitu kingine ambacho kipo, tunajua sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinaifanya iPhone 14 Pro na Pro Max izidi kufanya vizuri sana ni kile kitu kinaitwa Dynamic Island. Ni kitu ambacho watu wanakipenda sana. Ubaya ni kwamba ukija katika iPhone 14 bado kuna notch tu ya kawaida, hupati Dynamic Island. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Unahitaji hivyo vitu, basi toka njoo Tech 360, sema kwamba mimi nahitaji iPhone 14 Pro. Haijalishi unataka rangi gani ama unataka yenye GB ngapi ama na storage ngapi. Ni wewe tu mwenyewe kuamua ni kitu gani ambacho unakitaka. And then ukija sasa katika iPhone 14 Pro na Pro Max, tofauti iko wapi? Cha kwanza kabisa, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa katika upande wa cameras zipo sawa. Tofauti ya kwanza ni size. Hiki ni kitu ambacho kinamata sana kama ni mtu ambaye unapenda simu kubwa. Mwingine ndio sawa, lakini enjoy kuwa na simu ndogo kama hivi. Mwingine anatamani kuwa na simu kubwa zaidi. Basi ruhusa unayo ya kufunga safari na kuja Dar es Salaam kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na kama uko Dar es Salaam pia ruhusa unayo ya kufika Posta Tiffany Diamond Hotel. Ukifika hapa sema nataka niende Tech 360. Ruhusa unayo ya kufika na kusema kwamba mimi nahitaji iPhone 14 Pro Max, GB yoyote ambayo wewe unaitaka, njoo hapa. Uzuri ni kwamba nimekwambia hawa ni authorized seller ambao wanafahamika kabisa na Apple. Wewe ni nani ambaye upo nje ya mkoa sasa hivi unahitaji iPhone, unadili na watu ambao ni mawinga? Kwa sababu kitu ambacho ufahamu, watu wengi ambao wanakuuzia iPhone sio kwamba eti wanaenda kuchukua mzigo kule California ama wanajulikana na Apple. Hapana, wanajua jinsi gani ambavyo wao wenyewe wanapata mizigo, ndio maana unakuta bei ni kubwa sana. Hapa ni moja kati ya sehemu ambayo utapata kwa bei rahisi, kwa sababu wao wanachukua kwa bei rahisi sana. Hao wengine ni more business, kwa sababu yeye anaenda kununua kwa mtu ambaye na mtu labda huenda na yeye anauza pia, kwa lazima akuwekee bei kubwa sana. Sasa ukija hapa bado unapata ile warranty ya Apple, price iko chini sana. Wewe ni nani ambaye hutotaka kununua kitu Tech 360? Bwana, fanya hivi, tembelea page ya Instagram ya Tech 360. Nenda kwenye Instagram, andika The Tech 360, page hiyo ambayo unaiona hapo, alafu then utakuta vitu kibao viko pale, price, kila kitu, contact pia iko pale. Piga simu, sema ni ipi ambayo unaitaka, 14, 14 Pro ama 14 Pro Max. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu.